Sasa kwa upande wa mamlaka yetu ya elimu, kwanza nawapongeza kwa kazi, nimesikia mnavyozungumzwa vizuri kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Kwa hiyo nakupongeza sana Bahati kwa uongozi mzuri, hongera sana wewe na mwenyekiti wa bodi Profesa Maurice Mbago, nampelekee shukrani zangu. Na tumezungumza hapa vigezo vya kutoa rasilimali na fursa katika, wanasema elimu ndio ufunguo wa maisha. Kwa hiyo ukitoa elimu kwa mtoto unamfungulia maisha mazuri, na serikali kazi yake ni ufunguo, kila mtoto afunguliwe. Asifunguliwe mtoto wa Mkenda zaidi kuliko mtoto wa Bahati, asifunguliwe mtoto sijui wa Msinuni zaidi kuliko mtoto aliyoko Nkasi. Kazi kubwa sana ambayo lazima tuifanye kwenye elimu, na hii tutaifanya, sio kama kila siku itakuwa rahisi, ni kuhakikisha kwamba tunagawa fursa na rasilimali kwa haki. Na namna mojawapo ya kufanya vile ni kuendelea kuboresha vigezo tunavyovitumia na kuviweka uwazi. Uwazi ni muhimu sana kwa taasisi zetu zote. Mnavyo vigezo mnavyovitumia katika kugawa rasilimali. Tanzania kubwa sana. Kwa mimi mbunge naweza nikakunong'oneza, ongeza hela Rombo. Kwa hiyo ina maana kwa sababu mimi ni waziri natoka Rombo, basi Rombo ndio inafaidi. Alafu akasaulika jimbo jingine, na wote hao ni Watanzania. Akaja mwingine naye akawa waziri, akakwambia sasa peleka kwenye jimbo langu. Kwa hiyo tutakwenda nchi hivyo, tutakuwa ni wababaishaji. Kwa hiyo vigezo mlivyoviweka mnavitumia viwe wazi, na tulisema tukae tuvitumie na kuviboresha. Mahitaji makubwa yako wapi hapa nchini? Ni wapi tupeleke zaidi rasilimali ili kila mtoto aliyezaliwa Tanzania apate fursa sawa kadri inavyowezekana. Kwa hiyo huwezi kupata fursa sawa kabisa, kwa sababu mwingine katoka familia ambayo hata lishe bora zaidi, lishe tu nyumbani bora zaidi, akirudi nyumbani labda kuna chumba kizuri cha kusomea na umeme na anahimizwa kusoma. Mwingine anatoka sehemu akirudi nyumbani anatakiwa apikie wadogo zake na kushughulika. Kuna kazi moja ilifanyika na timu moja hapa, imeenda sehemu, ukisikia unalia. Mimi walinipigia simu, yani nilikuwa very emotional kwamba kuna familia zinaongozwa na watoto na wale watoto wanasoma, wanarudi, wanakwenda. Kwa hiyo fursa hizi kwa kadri serikali inavyoweza lazima zigawanywe sawa, na wale wenye mahitaji zaidi lazima tuwaangalie. Kwa hiyo ndugu yangu, dada yangu Bahati, vile vigezo tuviangalie na vitangazwe. Acha kila mtu akae akisema mimi mbunge sijui wa wapi, Wangara kwa mfano. Asihangaike sana, angalia vigezo, anaona vinanitosha hivi. Bahati, mbona hukunipa mimi chochote? Ulipeleka kwa Mkenda tu, au vile yeye ni waziri? Nchi hii haiwezi kujengwa kwa kufanya mgawanyo wa rasilimali na fursa kwa upendeleo au kwa connection, kwamba unamjua fulani ndio unapata. Kwa hilo nadhani tutakwenda vizuri, yani kila siku kuna sehemu ya kuboresha. Sasa uwazi wakati mwingine watu hawapendi. Kwa sababu bila uwazi ndio kunakuwa na fursa. Yaani ukiondoa uwazi, kwa mfano hapa, mimi hapa naweza nikachukua 20% ya fedha zako nikapeleka Rombo. Si hamna uwazi? Na mimi mbunge wa Rombo. Watu hawapendi uwazi. Na tutaweka uwazi kama nilivyosema kwa taasisi zetu zote. Criteria lazima zifahamike, vigezo lazima vifahamike, na tutavikagua na tuhakikishe tunafanya hivyo. Sisemi kwamba ufanye hivyo Bahati, nasema kwamba tuendelee kuboresha. Na bahati nzuri mwenyekiti wa bodi japo anamaliza muda wake, Profesa Maurice Mbago ni mzuri sana kwenye statistics. Kuangalia tu takwimu za idadi ya watu, kuangalia poverty, kuangalia eneo, kwa sababu wakati mwingine sio idadi ya watu tu. Alikuwa anatuambia Mheshimiwa Ridhiwani hapa, shule ulikuwa unazungumza iko mbali sana. Ule umbali wenyewe ni kigezo kwamba mtu anaenda mbali sana anasoma. Niongea na mbunge mmoja amenieleza sehemu ambayo shule imejengwa, lakini watu wanatembea mbali sana. Matokeo yake mabinti wanapata mimba sana wakati wanasoma. Hicho nacho ni kigezo cha kusema tunapeleka rasilimali, lakini tuviweke wazi, kila mtu avijue ili waweze kutuhukumu. Bwana, mbona una upendeleo Mkenda wewe? Au vipi? Mbona unapendelea upande huu tu, imekuwaje? Tusipovifanya vikawa wazi, tunatoa fursa ya maana rushwa sio lazima upewe hela, hata upendeleo tu. Nikakaa nikasema, DC hapa naimba mashairi vizuri sana ya Kiingereza na Kiswahili. Haya, unatoka wapi DC? Mimi nakupelekea shule 5. Hivyo.
Sio kwa sababu ya mahitaji, kwa sababu na power hizo. Una exercise power discretionary inaweza kaleta upendeleo, na hii nchi ilijengwa kwa msingi wa usawa wa binadamu. Mwalimu Nyerere, foundation ya Tanzania, whether you like it or not, ni usawa wa binadamu. Na usawa huu utekelezaji wake ni kwenye fursa, hasa kwenye elimu, kwamba tunazigawa kote. Hilo tutalisimamia kwa ukakamavu, hatuyumbi, hatutetereki, hatutishwi, hatuogopi. Tutaenda mbele kwa mbele. Kwa hilo dadangu, kwenye mamlaka hiyo nako tunahitaji.